Ngoja washuke mabalozi wangu kutoka AJS tafadhali, Shishi Baby. Wakati huo pia Goodluck Gozbert na Uncle Jimmy wanashuka na zawadi namna hiyo. Tafadhali sana tushuke na zawadi. Alafu naomba Shishi Baby uchukue hiyo microphone uambie wamama wanaofanya biashara Karume ya Mama Ntilie kwa nini tuko mahali hapa na kwa nini tunataka leo tuwape zawadi za ndoo za maji, lakini sabuni za kunawia, sanitizer. Kwa nini tunafanya hivi?
Nikivua barakoa utaniona na hapo unaniona vizuri. Nitavua. Kwani shida iko wapi? All right, tusikilizane kwanza.
Hiyo hayo maneno ya kusema vua yanakukosesha zawadi
Ni kweli. Kwa sababu mimi nimekuja kukuhamasisha wewe uvae nini? Sasa unaponiambia nivue unataka tufanyeje?
hapo sasa.
Kuniona utaniona tu. Kwa hivyo jamani, kina mama wenzangu, kina baba wenzangu, vijana wenzangu, habari za jioni sasa.
Haya, hebu salimia tena, hebu salimia tena.
Nasema hivi, kina baba, kina mama, vijana wenzangu, habarini za jioni.
Yaani hivi wamama mmeletewa zawadi, anawasalimia mdada mwenzenu amjibu.
Njaa? All right, it's okay.
Wewe unang'ang'ania barakoa unataka kuoa.
Sasa kina mama wenzangu, mama lishe mpo? Piga kelele wanawake oye! Nani kama Mama Samia Suluhu? Sasa hivi nchi ni yetu, twende vizuri wanawake. Sasa nataka niwaambieni ukweli kabla sijaenda kutoa zawadi zangu. Mama lishe wenzangu, najua mimi pia nina mgahawa wa chakula, lakini ili niweze kuwa na customer au wateja, Kiswahili customer Kiingereza, ili niwe na customer wengi lazima mazingira yangu yawe masafi, kuanzia sehemu anaokaa mteja.
Oh yes, customer. Yes.
Anapoingia mteja anakutana na ndoo yenye maji safi yanayotiririka na sabuni,
Very good.
si ndio eh? Mteja wako atakaa mahali pasafi, lakini ameshanawa maji tena ya moto na sabuni ambayo tutaenda kuigawa hapa na ndoo ambazo tutaenda kuzigawa hapa. Najua mamarishe wenzangu wengine hamna uwezo wa kununua hivi vitu. Nikasema sisi na kampuni yetu ya AGS Challenge, Barakoa Challenge, tuungane kwa ajili ya kurudisha kwenye jamii.
Yes. Mmependa mjapenda? Piga kelele kwa shishi yake.
Weka.
Piga kelele ya AJS.
Wewe.
Hatari.
Sasa basi tutaenda kugawa, tunazo sanitizer, tunazo ndoo za kunawia, tunazo barakoa.
Yes.
Yani of course we have everything, many many things we have it.
Aha. That's right.
Yes.
Huyo ni balozi wa AJS.
Naomba nivue barakoa mnione.
Oyo. Tusikilizane.
Nitakupa mpya hii ya kwangu, nitakupa mpya.
Huyu ni balozi wa AJS, lakini pia tunaye Uncle Jimmy ambaye ameshikilia zawadi, lakini pia tunaye Goodluck Gozbert ambaye ameshikilia pia zawadi tayari kwa ajili ya kugawa.
Yes.
Tutakuwa na muda mzuri wa kuimba pamoja, lakini kwa sasa naomba tukiwa kwa utulivu tuliokaa, naomba tafadhali sana Goodluck pamoja na Shilole tupitishe hebu hivi walivyokaa. Anza pitisha hizo barakoa kwanza, tumalize hiyo show ya barakoa. Mpe mtu ambaye hana barakoa. Na vaa hapo hapo ulipo, baki hapo hapo ulipo. Mmoja anaanzia huku, mmoja anaanzia huku. Tulia tu, unapata ziko nyingine kwenye gari. Shusha na mfuko mwingine wa barakoa kwenye gari. Twende, twende, tembea, tembea, gawa, tembea. Naomba mfuko mwingine wa barakoa uko wapi? Mfuko mwingine wa barakoa ushuke. Mesha, mfuko mwingine wa barakoa uko wapi Mesha? Usigawe, wapatie wale mabalozi. Haya, kidogo kidogo, acha wende mwanangu. Oya, wewe dame, sikiza maelezo basi. Acha wende. Haya, njoo nazo zingine kwa Goodluck. Siwasikii. Eye, shukurani zangu. Good luck, good luck.
Anzia pale mwisho, anzia pale mwisho kwenye gari. Anzia pale. Alafu unakuja hivi. Bado tuna mazawadi ya kutosha. Wote mnapata. Wote mnapata. Wote mnapata. Changamsha mkono Goodluck. Shilole, changamsha mkono. Na mtu atakayepata barakoa avae atulie hapo. Uncle Jimmy anakuja na sanitizer juu yake. Au vipi? Na Uncle Jimmy atatoa zawadi kwa waliovaa barakoa. Sawa. Ukiona mtu amevaa unampa zawadi. Akiwa amevaa barakoa. Subiri, doze doze, uncle, doze doze, uncle, doze doze. Ngoja wengine wavae. Kuna wengine wanagawiwa hapa wanavaa. Hadi avae. Usimwambie avae, wewe umkute amevaa ndio anapewa zawadi. Uncle Jimmy, upande huo wa mama kuna mama wengine walishavaa barakoa wapatie pamoja na sabuni yake vile ambavyo mtu atakuwa anapewa. Sogeza hapa. Wekeni njia hapo kidogo. Haya. Sogea huko, sogea huko, oh, sogeza huko. Sogeza huko. Haya. Naomba mabalozi, naomba mje kwenye hivi vifaa. Goodluck, Shishi pamoja na Jimmy, naomba msogee kwenye hizo zana hapo za kazi. Na tunachofanya, sabuni ziko wapi? Weka pale chini box la sabuni. Okay. Naomba uegeshe sabuni juu ya hizo ndoo ili watu wajue tunachowapatia. Okay. Ndoo zote zina koki, koki ziko humu ndani, utaenda ufunge. Sawa sawa, hebu fungua. Simeona koki ziko humu. Sawa. Very good. Kwa hiyo tuanze kutaja haya majina kama ifuatavyo. Khadija, sogea hapa Khadija. Sogea hapa Khadija. Haya, mlioleta ndio subirini mpaka tumalize hizi. Anaitwa Khadija Kifyambo. Yuko wapi? Yuko wapi? Haya, simama hapa. Simama tu, wewe simama hapa, relax. Ukifika hapo relax, sawa? Usiondoke. Johari Karume. Sogea hapa Johari Karume hapo. Sasa jamani, mweke basi river ili tujipange kwa nafasi. Mrudi. Yaani tufanye hivi. Hizi zawadi ni za wamama tu tunazogawa. Tukimaliza tunakuja za wote sasa. Kwa hiyo ambao majina yao nimeita, tafadhali tusimame hivyo. Wanaume sogeni pembeni. Wanaume sogeni pembeni. Hii ni mambo ya mama ntilie sasa hivi. Mwanangu wewe maziwa yako wapi? Wewe si baba? Haya. Ulijua ndio. Haya haya haya. Now, haya tumesema Hadija Kifyambo huyu hapa, Johari Karume huyu hapa, kuna mtu anaitwa Arifa Ndoka. Sogea hapa. Okay. Kuna mtu anaitwa Fatuma Hassani. Fatuma Hassani kama yupo, sogea hapa. Dani, sogeza watu pembeni hapa, nataka watu tuliotaja majina tu wanaanza huu mstari. Sawa.
Wanaume wasogee pembeni, wanaume sio pande yao sasa hivi.
Okay. Tunakuja, kuna mtu anaitwa Dada Keti Bibi. Dada Keti yuko wapi? Hayupo eh? Yuko wapi? Haya, njoo hapa. Njoo hapa. Very good. Simama hapa. Tunakuja Mama Husna au Mama Miogo. Yuko wapi? Yuko hapo eh? Sogea hapa vizuri. Sogea tu pale dadangu vizuri. Sogea hapa huu mstari. Nataka watu 10 kwanza wanapokea ndoo, tunawapa watu 10 tena. 1 2 3 4 5 6 7. Okay? Tunakuja, kuna mtu anaitwa Loveness. Loveness yuko? Kama yuko asante sana. Happiness. Very good. Hawa wako. Mariamu Isa. Loveness, wewe ni nani? Dada. Semaga jina sasa, mimi ndio ninayetoa zawadi. Usiposema utakupa. Unaitwa nani?
Mungu amenipa kutembea hatua mbele kama mgambo hatua mbele. Yesu amenipa kutembea hatua mbele kama mgambo hatua mbele. Mungu amenipa kutembea
Kwa nini tuko mahali hapa? Ni kwa sababu tuna upendo na nyinyi. Ndio maana kwenye kidogo ambacho Mungu ametubariki nacho tunakuja kushare pamoja. Wamama ambao mnafanya biashara mahali hapa, mmepewa ndoo, zitumieni kwenye biashara zenu. Ndio maana hamna mtu tumemuuzia kitu. Hizo barakoa ulizopewa, oya tulia. Hizo barakoa ulizopewa vaa, sanitizer tumia, sabuni wawekee wateja wako waweze kutumia kwenye biashara yako, si ndio? Unaposikia hilo jina unaona limeandikwa AJS, ni a joyful service. Sisi furaha yetu ni kukubariki wewe na kidogo ambacho Mungu ametubariki nacho. Kwa hiyo kama umebarikiwa na hili, hebu piga kelele kwa AJS yake. Baada ya kuyasema hayo, naomba niombe kwanza mabalozi waingie ndani ya magari. Mabalozi kwanza waingie kwenye gari, alafu ingia kwenye gari. Hujapata ndoo? Basi kama hujapata ndoo, maana utapata sufuria wiki ijayo, sawa? Naomba mabalozi tuingie kwenye gari tafadhali. Naomba wanahabari tuingie pia kwenye gari. Aha. Alafu dereva.